Katika ziara yetu ambayo tulioifanya katika kupitia mashamba, kupitia wakulima na kupitia vituo mbalimbali vya karafuu, tumegundua kwamba kuna watu ambao sio waaminifu wanapita huko njiani wakizinunua karafuu za wakulima kwa bei ambayo si bei halali ambayo imewekwa na serikali, lakini vile vile wanapita wakiwadhulumu wakulima. Kwa mfano, katika ziara yetu tulioifanya leo tukitokea mkoani kuja Chake, tumegundua baadhi ya watu ambao walikuwa wakinunua karafuu kwa pishi, na kama mtaona hapa kwenye meza yangu kuna pishi ambazo zinatofautiana ujazo. Kwa hiyo hawa watu lengo lao hawa watu wakifika kwa wakulima, basi anampa pishi yake, anaambia naomba uniuzie karafuu yako kwa pishi moja, ina range baina ya 25,000 mpaka 30. Lakini ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, mkiangalia pishi hii ambayo inatumika zina ujazo tofauti. Kwa hiyo hapa ni njia moja kwa moja tunaona kwamba mkulima ambaye anauziwa karafuu kwa kutumia pishi hii basi itakuwa ni anadhulumiwa. Kwa hiyo tunawaomba wakulima wa karafuu, tunaomba na wananchi ambao wanajihusisha na karafuu waache kadhia hii kwa mara moja. Vile vile miongoni mwa watu ambao tuliowakamata njiani, tumewakamata wakiwa na pishi, wakiwa na mezani hizi ambazo wanazitumia, vile vile wakiwa na shazia za kushonea magunia pamoja na kamba ya kushonea kama tunavyoona hii hapa. Kwa hiyo hawa wanapita wakinunua karafuu kwa wakulima na kwenye vijamvi vilivyoanikwa maeneo tofauti tofauti, baadaye wakipata kiroba wanakishona. Miongoni mwa viroba tulivyowakamata navyo ni hivi hapa. Lakini mbali na hayo, jioni ya leo hii tulikuwa tukitokea Mgagatu kuelekea Ikiwani. Njiani tukiwa katika ziara hiyo tukaona kuna watu vile vile ambao wananunua karafuu kwa wakulima kwa kutumia pishi, lakini baada ya kuwashtukia na baada ya kujua kwamba tunawafuatilia, walikwenda mbio na kuzitupa karafuu na kuziacha kama tunavyoziona hapa. Kuna gunia hizi hapa ambazo tayari zilikwishanunuliwa na kutoka kwa maeneo tofauti tofauti ya maeneo ya mkoa wa Kusini Unguja, tukazikamata na wale ambao Kusini Unguja, Kusini Pemba tukazikamata, na wale ambao waliokuwa wakifanya shughuli hiyo wakakimbia. Kwa hiyo tumeona ni muhimu na ni busara kuwaita, kuwajulisha na kuwataka wananchi ambao wanajishughulisha na kadhia hii wawache. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haijakaimisha majukumu yake ya kununua karafuu kwa mtu yoyote isipokuwa ni kwa ZSTC. Tunaomba wananchi waendelee kuziuza karafuu zao ZSTC, na tukiwa tunajiandaa na msimu basi tunategemea muda mchache unaokuja Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban atatangaza rasmi kufungua msimu na atatangaza vituo rasmi ambavyo vitakuwa vinanunuliwa karafuu. Lakini kwa vile tayari karafuu ipo na msimu umeshaanza, vile vile vituo bado vipo, tunaendelea kununua karafuu japo kwamba ule msimu rasmi kufungua haujafika, lakini tumesema wananchi ambao wana karafuu zao wazipeleke kwenye vituo vyetu vikubwa, kituo chetu cha Mkoani, kituo chetu cha Chake Chake na kituo chetu cha Wete. Kwa hiyo nawaomba wale wote wananchi ambao wanaitakia mema nchi yetu hususan kwenye uchumi wetu, basi waweze kuwafichua na waweze kutupa taarifa kwa wahalifu hawa ambao wanaofanya kuwadhulumu wakulima kwa kuzinunua karafuu zao, kwa kuwadhulumu kwa kutumia vipimo ambavyo sio vipimo rasmi ambavyo vinatumika. Lakini vile vile wengi ambao tulikuwa tukiwakamata ambao wenye pishi hizi walikuwa na vyombo vya maringi mawili vya bodaboda. Kwa hiyo mara nyingi tukiwakutana nao njiani, kama jana tulikutana nao njiani, tunawasimamisha wakati tukichukua hivi vitu na wao wanatukimbia na vyombo vyao. Kwa hiyo ikawa kwa vile kuhofia usalama wao kwa kufukuzana barabarani, hatukuweza kuendelea. Na leo tumekamata pishi hii hapa pamoja na baadhi ya makolo tukiwa eneo la Mtambile. Hii hapa tulikamata jana tukiwa eneo la Kichunjuu, na hizi karafuu leo hapa tumezikamata mtu akiwa katika hatua ya kununua kwa pishi, lakini baada ya kutujua akazitupa na kukimbia. Kwa